Ndo ana makombe.
Mmemkaribisha huyo Aviola wenu?
Aviola tumemkaribisha.
Eh? Sasa mbona umekuja peke yako bila Aviola?
Kama
Mbona umekuja peke yako bila Aviola?
mapema sana maviola wamelala saa hizi.
Eh?
Maviola wote wamelala.
Eh.
Kama unavyoona tumebeba makombe yote, hatujawachia hata kikombe cha kunywa kahawa. Vyote tumechukua. Hata kikombe cha kahawa hatujawaachia. Saa hizi wanateseka huko majumbani, hawana hata kikombe cha kunywa kahawa. Hii ndo Yanga Africa Sports Club. Tuliwaambia watateseka miaka 10. Kwenye miaka 10 bado miaka 6.
Bado sita.
Oh, bado.
Bado 6.
Bado sita.
Mbona wanasema msimu huu ndo utakuwa wa mwisho nyinyi kubeba makombe.
Hamna cha msimu wa mwisho. Yaani nakwambia hivi, madunduka watateseka mpaka miaka 10 ishe.
Ubaya ubwege. Ubaya ubwege.
Hayo maombi wanayomwombea Engineer Hersi
Ubaya ubwege.
Eh.
yamkute mabaya, watafeli.
Ubaya ubwege.
Naomba wanayanga wote kuanzia kesho, ukiwa unaenda kanisani, ukiwa unataka kulala, sali sala ya kumwombea Engineer Hersi, rais wetu, rais wa klabu ya Yanga na maadui wengi. Rais wa klabu yetu ana maadui kibao. Huu ndo wakati wa wanayanga kusali na kuomba na kufunga, tusile karibia mwezi mzima tumuombee Engineer Hersi. Engineer Hersi ana maadui wengi.
Kwa mnataka kufunga mwezi mzima kwa ajili ya kumuombea.
Tunataka wanayanga wote, matawi yote Tanzania nzima tufunge kwa ajili ya kumwombea engineer, kwa sababu engineer ana maadui wengi sana. Haya yote mateso wanayopitia madunduka, usiseme wanafurahi.
Eh.
Madunduka wako wanaandaa makombora ili yale makombora asimkute Engineer Hersi, rais mwenye miaka 17, rais mdogo ambaye anaiongoza timu ya wananchi. Mpaka saa hizi watu wanateseka, watu hawalali, watu hawanywi, kuanzia viongozi wakubwa wa serikali wanaojiita madunduka wote hawalali. Engineer Hersi anawatesa. Kwa hiyo muda wa wanayanga kusali na kuomba na kumwombea Engineer Hersi.
Kwa kumbe kuna watu wanaloga usiku na mchana afeli engineer.
Wapo wengi wengi sana, wengi sana. Kuna watu wa mle mle serikali ndani wanatoa pesa zao kuwapa waganga wamuue engineer.
Eh.
Kwa hiyo wanayanga, usio wakati wa kulala na kusherekea.
Eh.
Tukiwa tunasherekea muda huo huo tunamwombea Engineer Hersi ili aweze kuzidi kusonga mbele.
Ndio.
Akili kubwa ile, akili kubwa sana ile.
Eh. Haya bwana, haina noma mwanangu, naona umependeza, mambo sio mabaya daima.
Asante sana. Daima mbele, nyuma mwiko. Mimi naendelea kuwakumbusha kwenye zile 6, kwenye zile 10 bado 6.
Eh. Eh. Kwenye zile 10.
Bado 6.
Ah ah.
Bonge la dada. Uwezo ukajichora hivi alafu una timu nzuri. Wewe timu inaongozwa na Mangungu ujichore hivi.
Hauwezi timu.
Timu inaongozwa na Mangungu ujichore hivi.
Kwa hiyo ahadi ya Mangungu mpaka sasa hivi imefeli kuifunga Yanga.
Mangungu out, yani mpaka saa hizi pale Mangungu hayupo pale.
Eh.
Japo dunduka ni dunduka, kolo ni kolo tu.
Eh.
Mimi cha kuwashauri madunduka, sajilini wachezaji. Yaani pale tatizo sio Mangungu, tatizo sajili wachezaji. Sajilini wachezaji ndio muweze kuongea na Yanga. Lakini
Kwani wao wamesajili wachezaji kama Charles Ahoua ambao watu wanasema wanamuona kama MVP sasa hivi.
MVP wa wapi? Yaani labda kipofu, hata kipofu hawezi akampa MVP huyo nani.
Hawezi wakampa?
Hata kipofu ambaye haoni hawezi kumchagua nani huyo Ahoua.
Jina lake lenyewe linatisha, Ahoua.
Ahoua.
Eh.
Maua. Ana nyota kali sana.
Nilimtafuta Mpanzi, sikumuona Mpanzi.
Mpanzo wa kucheza.
Kuna kitoto kimoja kilikuwa kinalogwa pale upande wa kulia. Siku hiyo kikaachiwa sasa kikamficha.
Israeli ambaye mpanzo wa kuonekana.
Mpaka anatambaa.
Nani alikuwa anamloga sasa?
Eh?
Nani alikuwa anamloga? Fullback wa upande wa kulia alikuwa analogwa.
Alikuwa analogwa na Yanga.
Angalia huyu.
Alikuwa analogwa na Yanga.
Na Yanga anamlogaje sasa?
Walikuwa wanamloga ili mradi aje kwetu.
Aje kwenu?
Alipokuja kauwasha, wachawi wanajulikana.
Eh. Wacheke nani tasahau?
Wachawi wale waliouwasha kule South kule katikati ya uwanja.
Eh. Katikati. Au Aviola.
Aviola huyo huyo.
Eh.
Aviola ndo huyo huyo, Aviola ndo kazi yake.
Ndo kazi yake kuwaloga.
Kazi yake ni kuwaloga.
Eh.
Kwa hiyo sisi hatuna mambo mengi. Walitangaza kwamba ubaya ubwela.
Mm.
Walipotangaza ubaya ubwela tukaupokea. Na kwetu tumeenda nao vizuri.
Mm.
Tulipofika sehemu tumeuchoka ubaya ubwela tukaugeuza.
Mm.
Ubaya ubwela ukawa ubaya ubwege.
Ndio.
Mpaka leo tayari ubaya ubwege haujafanikiwa chochote. Hakuna hata walichoambulia. Hata kisufuria cha kuwekea maji ya kupikia hawana, maskini ya Mungu.
Hata kushikilia bomba walishindwa la hatuchezi.
Ila nimekumbuka kuna kombe moja.
Eh.
Kuna kombe moja alikuwa analitembeza, kuna mtu mmoja anaitwa Kisugu.
Eh.
Alikuwa anaipigia saluti, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Alafu jinsi ya kulinyakua anachukua anaweka kichwani. Hilo ndo walilishia hilo hilo.
Basi.
Na ndo walipita nalo Msimbazi pale. Hilo hilo basi peke yake.
Habari.
Hakuna kingine.
Uone kama msimu ujao unaweza kawa nao zamu yao.
Kwa nani? Utasikia neno la GSM.
Eh.
Yanga bingwa.
Akisema tu GSM Yanga bingwa, habadilishi kauli mwanzo mpaka mwisho, ni hivyo hivyo.
Kwani nao si wana wao? Na wao wanaye bosi wao.
Anasema yule mzee wa kupakata vimbwa anapakata vimbwa.
Waku?
Rais wetu anapakata makombe, rais wao anapakata mbwa. Sasa utawafananisha hao? Haiwezi kuwa sawa.
Hawezi kufanana.
Mwanampira atajulikana na sio kuwa mwanampira atajulikana. Kwa Yanga, acha tubaki na Yanga yetu, haina tatizo.
Poa poa.
Aviola kayapata.